Nao.
Hali yako bwana?
Ah, salama. Naona na nyinyi mnawahi kwenda kushuhudia.
Kushuhudia nini? Kwani kuna nini kimetokea asubuhi?
Kila jambo huanza kwa ishara, mzee wangu. Na kijiji chetu kwa sasa kimeingiwa na matatizo makubwa sana. Zainabu kakutwa ameuawa porini, na cha ajabu tena cha kusikitisha kabisa, kakutwa amekatwa miguu.
Nini? Zainabu?
Ndio.
Umesema wapi?
Ni kweli kisa kimeingia katika kijiji hiki. Sitaki kuamini Zainabu amebadilishwa jina.
Ni kweli Amina, kifo chake cha kusikitisha sana.
Ila wahenga husema ukiona mwenzio ananyolewa, nawe tia maji nywele zako.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Habari zenu?
Salama.
Hamwendi msibani?
Ndio tunaenda. Kwani wanazika saa ngapi?
Wanazika saa 7.
Haya, ngoja tujiandae tunakuja.
Haya sawa, mimi natangulia, mtanikuta msibani.
Ila mimi nikupe pole tu ndugu yangu. Maana najua kwa sasa uko katika kiza kinene sana.
Asante. Ila ni moja ya mitihani, maana siku zote kizuri hakidumu. Mimi nimeshashukuru.
Ila ile tukio linasikitisha sana kiukweli, maana Zainabu alikuwa ni mtu mpole na ni mcheshi pia kwa kila mtu.
Mimi niseme kitu kimoja. Zainabu alikuwa ni rafiki, pia ni ndugu yetu na shemeji yetu, ila kinachohitajika tumuombee dua tu. Ila mimi kuna jambo nahitaji tuzungumze kuhusiana na kazi zetu. Kuna msitu nimeugundua una miti minene na mirefu.
Sawa, mimi nadhani haina tatizo katika hilo.
Sawa.
Pole pole mjukuu wangu, pole.
Bibi, mke wangu atapona kweli?
Mjukuu wangu, kila nia njema tumaini lake ni mafanikio, na imani mjukuu wangu ni tiba.
Naomba unielewe dadangu, kwani chungu kidogo huchemka upesi kuliko chungu kikubwa.
Sawa kaka, ila kuiacha asali kulamba sukari bado hujabadilisha ladha. Mimi nachokuomba ubaki hapa hapa kijijini.
Heri kufanya mambo madogo madogo kwa muda mfupi kuliko kufanya mambo makubwa makubwa kwa muda mrefu. Huko nakotaka kwenda kuna miti mingi sana na tutaingiza pesa nyingi kuliko hapa miti yenyewe ya kutafuta.
Sawa, mimi nimekuruhusu. Ila ndugu salimiwa kuliko mtu baki. Nakupenda sana kakaangu.
Nakupenda pia dadangu. Ubaki salama.
Unajua ukicha kila siku anakuwa yeye wa mwisho. Kila tunapopanga tuonane.
Huyu hapa na meno yote nje. Jamani. Tuanzeni safari.
Unajua safari bila mziki sawa na gari bila dereva.
Ni kweli.
Mke wangu.
Mume wangu.
Unajua maisha ni bahati eh? Ifumbate.
Unamaanisha nini mume wangu?
Sina maana mbaya, ila ipo misemo ikisemwa, uhai ni majaliwa, utumie vizuri. Na pia maisha ni vita, pigana ili uishi, ni sharti uhangaike. Tumehangaika kwa kweli, na leo umepona, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kweli Mungu mkubwa amenipa nafasi nyingine ya kuishi. Ila namshukuru sana Bimbuli kwa kunisaidia, maana nilikuwa katika hali mbaya sana.
Hata mimi mwenyewe sijategemea kabisa kama leo ungeamka hivi.
Ulichanganyikiwa jana.
We?
Ndopa Bondinda Mbasa. Mine pasinzalala Mbasa.
Benze uchimbo kusala.
Mnajua nyinyi mnashindwa kuelewa. Siku zote mtaka huwa hana kinyongo.
Unajua wewe Kicha upo kama mzee wa zamani. Ushui mesali yani.
Hamna. Maskini siku zote hana malingo.
Useme ulete malingo, maisha haya yatakusaidia nani?
Ni kweli. Hilo ni kweli.
Ndugu zangu, tufanye ni kazi, tuache mazungumzo.
Asanteni wanangu, wekeni hapo. Nashukuru sana wanangu, maana ndani kulikuwa hakuna hata maji.
Usijali mama, ni wajibu wetu kuhakikisha ukiwa na furaha. Ila mama, usijisi mnyonge. Kama kuna shida yoyote, we tuambie, sisi tutafanya.
Mama, hatutochoka kutenda fadhila kwako. Zainabu ni rafiki yetu.
Asanteni sana, mimi nashukuru kwa ukarimu wenu kiukweli.
Sawa mama.
Ndugu zangu, hapa ndani dakika 2 tu pashalala kote hapa.
Tatizo lako unaongea sana. Badilisha nguo haraka hapo tuanze kazi sisi.
Hapa kazi tu. Hapa sisi kwa mnango. Wale kina nani kwani? Maana wanaonekana wamesalia kutuua.
Kiukweli hata sijui. Halafu hata waelewe.
Manga!